E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, langu jina ni Alex Martin Mavindi. Karibu kuweza kutazama kilichojili na kilichomulikwa na kamera yako siku hii ya leo. Na siku hii ya leo tumekuletea jambo la afya ambalo tungependa kuweza kushirikiana na wewe na kuweza kujua ni kitu gani ambacho hasa kinatusumbua au kinatesa na kuweza kutuangamiza Watanzania tuliokuwa wengi. Naam, kwa kukugusia tu ni kwamba baadhi yetu ya Watanzania tunapenda kutumia dawa pasipo kwenda hospitali na kuweza kupima ugonjwa husika, hatimaye tunakunywa tu dawa kiholela holela. Basi kwa sababu hatujui athari zake, ungana nami ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kukuathiri au kikatokea endapo utatumia dawa pasipo kupata ushauri kutoka kwa daktari au kupima kwamba ni ugonjwa gani uliokuwa nao. Naam, habari kamili ni kwamba matumizi holela ya dawa yanatajwa kuchangia maradhi ya figo nchini. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya afya ya figo duniani, ugonjwa huo unaelezwa kushika nafasi ya 6 katika magonjwa yanayosababisha vifo kutoka nafasi ya 18 ya awali, huku sababu kubwa ya kuongezeka kwa ugonjwa huo ikitajwa ni matumizi mabaya ya dawa za kutuliza maumivu na vileo. Hayo yamebainika jijini Dodoma wakati naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustine Ndugulile alipohudhuria maadhimisho ya siku hii, ambapo amesema Watanzania wengi wamekuwa na tabia ya kutumia dawa kiholela bila ya kupima na kufuata ushauri wa daktari.
Watanzania tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi. Si kila jambo unahitaji kupanda gari, bajaji au pikipiki. Hebu tujenge utamaduni angalau basi una kasafari cha kutoka hapa na kwenda sehemu nyingine kilomita 1, kilomita 2, unatembea. Nilitaka niliseme hilo. Lakini la tatu, mtu yote ambaye anaumwa anaenda hospitali azingatie misingi ya zile dawa ambazo anazokunywa. Usiongeze dozi kuamini kwamba ndio utapona haraka, na wala usirefushe matumizi ya dozi ukiamini kwamba sasa kwa sababu daktari kanipa mimi siku 7 naonekana bado naumwa, niongeze tena kadozi kwa sababu mimi kipindi fulani zilinisaidia. Na hususani matumizi ya dawa za kupunguza maumivu. Nataka niweke msisitizo hilo. Zinatumika vibaya na watu wanajinunulia holela na kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini kwa mujibu wa utafiti uliofanywa nchini kwa maeneo ya kaskazini, 7% ya Watanzania wana ugonjwa wa figo, huku kidunia 13% ya watu wana ugonjwa huo. Kuhusu upatikanaji wa huduma hiyo, naibu waziri huyo amesema kuwa sasa hospitali ya taifa ya Muhimbili inafanya upandikizaji wa figo na tayari imeshafanikisha kuwawekea wagonjwa 38 tangu ilipoanza kutoa huduma hiyo. Naam, mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, natumai kama umenisikiliza vyema na kwa umakini vizuri, utakuwa umenielewa kuhusiana na matumizi mabaya ya dawa. Endapo dawa utaitumia vibaya, basi itageuka kuwa sumu na itaweza kukuathiri wewe. Kwa hiyo ningependa basi, kabla haujaanza kutumia dawa au kama unajisikia maumivu ya aina yoyote, ni vyema ukaenda kupima na kuweza kujulikana na ugonjwa gani ili kuweza kupewa dawa husika ya ugonjwa wako, kulikoni kunywa dawa kiholela hatimaye kuweza kujisababishia magonjwa makubwa kama haya ya figo ambayo yatakuja kukugharimu baadaye. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema, lakini pia kama una komenti shusha hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Langu jina ni Alex Mavindi, tukutane wakati na muda mwingine. Asante na kwaheri.